Afya Tips. Tuangalie afya ikoje na tunaegemea katika upande gani ambao tunaamini kwamba ni moja kati ya jambo ambalo Watanzania wengi wanataka kufahamu. Karibuni sana wageni.
Asante sana.
Karibuni sana. Nipo na Salma Ali Mohamedi ambaye ni afisa lishe kutoka Lutheran Medical Center almaarufu watu wanajua kama Selian. Lakini pia niko na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Walles Adam, na niseme karibuni sana.
Asante sana.
Sawa, tunajikita zaidi katika magonjwa ya moyo katika siku ya leo.
Ndio.
Moja kati ya magonjwa ambayo yanasumbua sana rafiki yangu, na naweza nikalizungumza moja kati ya watu ambao wamepata usumbufu mkubwa sana katika ugonjwa huu ni pamoja na mimi. Si mimi kuugua, lakini kuuguza mtu.
Ndio. Okay.
Yeah. Kwa kwanza labda tuanze na daktari bingwa magonjwa ya ndani Walles Adam. Magonjwa ya moyo.
Na asante sana. Magonjwa ya moyo kama ulivyosema yanasumbua watu wengi, na kwa miaka ya karibuni ongezeko la watu ambao wanapata magonjwa ya moyo limekuwa ni kubwa. Na unajua kihistoria afya ya Tanzania tulivyoanza na mambo ya afya ilikuwa haswa tunadili na magonjwa ambukizi. Magonjwa kama kifua kikuu, magonjwa kama pneumonia ndo magonjwa ambayo yalikuwa yanasumbua sana nchi yetu, magonjwa ya bakteria na magonjwa ya virusi, magonjwa ambukizi. Lakini kipindi hicho unajua nchi yetu ya Tanzania ilikuwa bado hatujawa sana na maisha ya mjini. Kwa hiyo ndo maana magonjwa haya ambayo ni ya moyo, ambayo ni magonjwa ambayo sio ambukizi, yalikuwa sio tatizo kubwa kwetu Tanzania. Lakini sasa hivi miji imezidi kuwa mingi na watu wengi wanaishi mijini, na watu wengi sio tu wanaishi mijini, wanaishi maisha ya mjini. Naamka asubuhi, unapanda basi, unafika kazini umekaa, unatoka kazini umepanda tena basi, unarudi nyumbani. Na vyakula tunavyokula pia sio rafiki. Kwa hiyo yote kwa pamoja ndio inapelekea magonjwa ya moyo sasa yameanza kuongezeka, ambayo haya ni aina ya magonjwa ambayo tunaita magonjwa ambayo sio ambukizi. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi katika wagonjwa wengi tunaowapokea hospitalini na vifo vingi vinavyotokea hospitalini vinasababishwa na haya magonjwa ambayo sio ambukizi, ambayo katika hayo karibia nusu ni magonjwa ambayo yanahusiana na moyo. Kwa hiyo ni kweli magonjwa ya moyo yanaongezeka, na ndio maana nikaona ni vizuri nisije tu mimi kuendelea kuongelea masuala ya magonjwa ya moyo, niona nije na mtaalamu wa lishe, kwa sababu moja kati ya sababu kubwa ya haya magonjwa kuongezeka ni tabia ya chakula tunayokula sio tabia ambayo ni njema kwa afya. Kwa hiyo hii ndio inapelekea matatizo ikiwemo hayo magonjwa ya moyo. Ndio.
Tofauti na lishe, labda ni kitu gani ambacho kingine ambacho kinasababisha ongezeko hili?
Kama nilivyosema, tabia bwete ambayo ni tabia ya kubweteka watu wanaita, ni tabia ambayo inahusisha kutofanya shughuli na kuwa umekaa sana, unakaa kwenye gari, unarudi kazini unakaa kwenye kiti, unarudi tena nyumbani unakaa kwenye gari. Lakini kingine ni matumizi ya vinywaji yaliyopitiliza, unywaji wa pombe. Siku hizi vijana wanakunywa sana pombe. Kunywa pombe sio tatizo sana kama unazingatia kiwango na aina ya pombe, lakini sasa watu wanakunywa pombe kiwango kikubwa na pia pombe kali sana. Pia uvutaji wa sigara unaongezeka, hiyo nayo ni inachangia sana ya magonjwa ya moyo. Lakini kuruhusu kupata uzito mkubwa pia ni tatizo kubwa pia ambalo linaanza kusumbua sana, especially maeneo ya mijini. Watu wengi wana uzito ambao umevuka viwango. Sasa hii yote inapelekea magonjwa ya moyo. Lakini pia matumizi ya chumvi yaliyopitiliza, watu wana chakula kina chumvi lakini anaongezea tena chumvi mezani, tunaita chumvi ya kuongeza mezani. Kwa hiyo pamoja kama nilivyosema, lakini kuna vitu vingine vinavyochangia, nyingine ni vinasaba ambavyo umezaliwa navyo, na ndio maana japo wengi tunaishi haya maisha, lakini sio wote tunaopata matatizo makubwa ya magonjwa ya moyo.
Nipo na Walles Adam ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya ndani kutoka Lutheran Medical Center almaarufu kama Selian, lakini pia niko na Salma Ali Mohamedi, huyu ni afisa lishe kutoka Lutheran Medical Center. Tumeangalia tabia bwete, umesema kwa umetumia kile Kiswahili fasaha kabisa.
Ndio.
Sasa kuna mtu ambaye bado kabisa Kiswahili sasa nimesikia kitu inasema tabia bwete. Simuona umesema tabia bwete, nikaona Joramu akatingishika. Anajua hii tabia ni aina gani?
Tabia bwete ni tabia ambayo inahusisha kutokuwa active kwa lugha ya Kimombo, lakini tunamaanisha ni mtu ambaye umekuwa haujishughulishi.
Mm.
Kama nilivyosema, watu siku hizi tofauti na zamani. Zamani mimi nakumbuka tunaenda shule kijijini unatembea kilomita 7. Lakini siku hizi watoto kama huku maisha tunavyoishi mjini, unatoka nyumbani umepanda daladala, unafika kazini unakaa siku nzima hujaamka hata kutembea kidogo.
Mm.
Unatoka tena hapo unarudi nyumbani umekaa. Ukifika nyumbani ufanye kazi nyingine yoyote, kazi zote anafanya wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wewe ni kula, kulala, kwenda kazini, umepanda basi, unarudi. Sasa hiyo ndo tunaita tabia bwete.
Mhm.
Haufanyi zoezi lolote, haufanyi shughuli yoyote. Ndio hiyo tabia bwete.
Mhm.
Sasa hiyo inafanya mwili usiwe active, kwa hiyo unasababisha mwili ushindwe kupambana. Kwa hiyo ndio maana ukipata tu hizi changamoto kidogo za kiafya pia inakuwa ni ngumu sana. Na hii mfano wake mkubwa sana tunauona kipindi cha corona.
Mhm.
Kipindi cha corona watu wengi ambao walipata madhara makubwa kwenye mapafu ni watu ambao wanaishi kwenye hii tabia bwete, kwa sababu mwili wao unakuwa, unajua mazoezi moja kati ya kitu inachofanya inaongeza kinga za mwili. Ukiachana na kukuzuia kupata uzito uliopitiliza na kukuweka fiti, lakini pia unaongeza kinga za mwili mazoezi. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha corona watu wengi ambao walikuwa wanaishi kwenye hizi tabia bwete walipata madhara makubwa sana kwenye mapafu, na kwa bahati mbaya wengine waliweza kupoteza maisha kabisa.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiwachukua wale ambao walikuwa wanafanya shughuli zile ambazo unaona kabisa ni shughuli zile za kuwa very active, wengi hata walikuwa wakipata ugonjwa tulikuwa tunaona ile namna wanavyopona spidi yao ilikuwa ni kubwa, tofauti na watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya tabia bwete.
Mhm.
Na ndio maana unaona corona pia vijijini haikusumbua sana, lakini mjini imesumbua sana, kwa sababu hizi tabia bwete unazikuta sana mijini.
Mhm.
Ndio.
Bana, shukran sana Walles Adam. Twende kwa Salma Ally Mohamedi, baadaye tutarudi kwa Walles tuambie kwamba nini cha kufanya ili kuweza kuepuka hivi vitu vyote ambavyo vinapelekea magonjwa ya moyo. Salma, wewe ni afisa lishe kutoka Lutheran Medical Center.
Ndio. Ndio.
Lishe gani inafaa ili kuweza kuepuka magonjwa kama haya?
Kwa watu ambao wameshaathirika tayari na magonjwa ya moyo, wao tunawashauri wale vyakula
Mhm.
ambavyo havina mafuta mengi, yani kupunguza matumizi ya mafuta, hususan yale mafuta yanayotokana na wanyama. Kwa mafuta kama siagi, mafuta wapunguze kula vitu ambavyo vina mafuta mengi.
Mhm.
Lakini pia nasema kwa nini tunasema wapunguze matumizi ya mafuta? Kwa sababu mafuta haya yanasababisha kuharibu kuta za ndani za mishipa ya damu, ambayo mishipa hii ya damu inapeleka oxygen, hewa ya oxygen, virutubishi na kwa hiyo unapotumia mafuta mengi yanakuwa yanaenda kugandamiza pale kwenye mishipa ya damu, inapelekea magonjwa ya moyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watu ambao wameathirika na magonjwa ya moyo tunawashauri sana watumie mafuta kidogo na waepuke kabisa kutumia mafuta yale yanayotokana na wanyama, kwa sababu mafuta haya yanaenda kuharibu kuta za ndani za mishipa ya damu.
Mhm. Mhm.
Lakini pia watu hawa wanatakiwa kupunguza ulaji wa nyama, hususan zile nyama nyekundu.
Mhm.
Wagonjwa ambao wameathirika na magonjwa, watu ambao wameathirika na magonjwa ya moyo wanatakiwa kwa wiki nzima nyama anayokula isizidi nusu kilo kwa wiki.
Kwa wiki.
Kwa wiki nzima isizidi nusu kilo. Kwa hiyo wanatakiwa wapunguze sana matumizi ya nyama nyekundu. Lakini pia hawa watu wanashauriwa kula vyakula vinavyotokana na asili ya jamii ya mikunde. Inamaanisha kwamba kwenye vyakula vyenye asili ya jamii ya mikunde watapata protini ambayo ni inatokana kwenye vyakula kama kunde zenyewe, maharage na njegere.
Mhm.
Lakini pia kwenye ulaji wa watu ambao wameathirika na magonjwa ya moyo wanatakiwa kupunguza vinywaji vyenye kuongezeka vinywaji ambavyo vinachangia kuongezeka uzito. Vinywaji hivi ni kama vile soda, vinywaji hivi ni kama vile pombe, majuisi bandia, juisi ambazo zinauzwa madukani.
Mhm.
Wanatakiwa kuepuka sana kunywa vinywaji hivyo. Lakini pia wanatakiwa kupunguza kiasi cha chumvi kwenye, kama daktari alivyosema, kwenye milo yao.
Mhm.
Yaani wanatakiwa watumie chumvi kiasi kidogo sana. Lakini pia wanatakiwa kufanya mazoezi, kuachana na kwenye kula, wanatakiwa pia kufanya mazoezi ili kuepuka mtindo bwete kama daktari alivyosema. Kwa hiyo mazoezi yanatakiwa mtu kwa siku afanye angalau dakika 30 kwa siku. Unafanya mazoezi ili hata kwenye vile vyakula ulivyokula mafuta mwilini yaweze kuvunjwa vizuri, yasiende kujirundika kwenye mishipa ya damu ambayo Itaenda kuharibu zile kuta na kupelekea kupata magonjwa ya moyo.
Mm.
Lakini pia wanatakiwa waepuke vyakula vilivyosindikwa.
Mm.
Vyakula vilivyosindikwa kwa kutumia sukari nyingi ama chumvi nyingi ama mafuta mengi, kwa sababu vitu hivi kama nilivyoelezea vinaenda kuharibu zile kuta.
Mm-hmm.
Ndio. Kwa hiyo kwenye ulaji watu hao wanatakiwa wazingatie vitu hivyo. Watu walioathirika na magonjwa ya moyo wanatakiwa wazingatie hivi vitu nilivyosema kwenye ulaji.
Okay. Mm-hmm.
Ndivyo. Lakini pia vile vile kwenye nafaka wanatakiwa watumie nafaka zisizokobolewa. Kwa sababu ukitumia kwa mfano ugali, ukitumia ugali ambao mahindi yake yamekobolewa, mahindi ya sembe namaanisha, yale mahindi ya sembe yanaongeza sukari kwenye damu kwa wingi zaidi, tofauti na mahindi ambayo hayajakobolewa.
Mm.
Na mtu sukari ikiongezeka zaidi kwenye damu, mtu huyu anakuwa na hatari ya kupata magonjwa ya kisukari, ambayo magonjwa ya kisukari yanapelekea sana kupata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo wanatakiwa watumie nafaka ambazo hazijakobolewa.
Mm.
Kwa hiyo kama kwenye kula ugali, anatakiwa ale ugali wa dona, yani atumie nafaka ambazo hazijakobolewa kwa wingi. Kwa hiyo watu ambao wameshaathirika tayari na magonjwa ya moyo wanaweza, huo ndio ulaji wao unaotakiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa mtu ambaye bado hajaathirika anaweza akaamua kuapply kutumia matumizi ya lishe ambayo umeyazungumzia pia.
Ndio. Kwa mtu ambaye sasa hajapata magonjwa hayo ya moyo, ni muhimu kuchukua tahadhari ili asije akapata hayo magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kwa watu ambao bado hawajaathirika pia wanatakiwa kupunguza matumizi ya mafuta mengi kama nilivyosema. Kama wanatumia mafuta, wanatumia mafuta kwa kiasi kidogo sana, na mafuta hayo yatoke kwenye vitu vyenye asili ya mimea.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akatumia mafuta ya alizeti, anaweza akatumia mafuta ya mawese ambayo yanatokana na mchikichi. Pia anaweza akaepuka, akapunguza matumizi ya sukari nyingi au vyakula vyenye sukari nyingi kama vile keki, kama vile biskuti, pipi, anaweza kupunguza ili kujilinda asije akapata magonjwa ya moyo. Lakini pia vile vile tunashauri hata kama wewe haujapata magonjwa ya moyo, ujilinde usiende kwenye hilo kundi la kupata magonjwa ya moyo. Utumie nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa hiyo kama ugali, tutumie ugali wa dona, tutumie kama ngano ambazo hazijakobolewa ili tujilinde kupata hayo magonjwa ya moyo.
Mm. Mm-hmm.
Vile vile mbali na ulaji, tuepuke mitindo bwete kama daktari alivyosema.
Mm.
Tujitahidi kufanya mazoezi kwa siku angalau dakika 30 kwa siku.
Mm.
Inasaidia sana kuunguza yale mafuta yasiende kujilimbikiza kwenye mishipa ya damu ikasababisha tukapata magonjwa ya moyo.
Mm-hmm. Salma, ukijaribu kuangalia kwa asilimia kubwa sana watu ambao ni waathirika wakubwa wa magonjwa ya moyo ni familia fulani ambayo tunasema ni familia bora, tofauti kabisa na familia ambazo hizi za kawaida.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Labda kipi ambacho kinapelekea ni kwamba wao wanalishe tofauti na huku au si ndo au watu wa chini wanakula vizuri tofauti na wale?
Asante sana ndugu mwandishi. Ukiangalia vyakula vingi ambavyo vinasababisha haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa kama ya moyo, kisukari, ni vile vyakula ambavyo vya kisasa. Na vyakula hivi mara nyingi vinapatikana kwa gharama ya juu kidogo, sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wa familia ya chini, yeye anaweza asi afford kununua labda mapizza manini manini, akawa anakula zake tu vitu vya kawaida vya asili.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana watu ambao kidogo wanaotoka kwenye familia za hali ya juu kidogo ndio wanakuwa kwenye hatari ya kushambuliwa na haya magonjwa, kwa sababu wanaishi na ule usasa kwamba mimi siwezi kula kiazi cha kuchemsha, mimi nataka machipsi, mimi nataka pizza, siwezi kula vile vitu vya asili. Kwa hiyo bila wanasahau kwamba vitu hivyo sio usasa, vinaenda kusababisha magonjwa ambayo ni hatari sana kwa siku hizi.
Mm-hmm. Msikilizaji, wewe uko katika kundi gani? Inawezekana kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakumbana na adha hii ya swala zima la lishe, na tunaamini kwamba inawezekana pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia mafuta mengi sana au chumvi ya kunyunyiza mezani pale. Nipo na Salma Ally Mohamedi ambaye ni afisa lishe kutoka Lutheran Medical Center pamoja na Walles Adam ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya ndani, wote ni kutoka Lutheran Medical Center, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na magonjwa ya moyo. Bado nipo na Salma Ally Mohamedi. Mpangilio wa vyakula unapaswa kuwaje sasa katika maisha ya kawaida ya kila mtu?
Sawa. Mpangilio wa vyakula katika maisha ya kila mtu kila siku, tunatakiwa tujitahidi kula milo kamili.
Yaani kwenye nikisema mlo kamili namaanisha tunatakiwa tule vyakula kutoka makundi mbalimbali ya chakula.
Mm.
Makundi ya chakula, kuna makundi ya chakula yanayotokana na vyakula kama mizizi. Nikisema mizizi ni kama mihogo, nafaka na ndizi mbichi.
Mm.
Kuna makundi ya vyakula yanayotokana na wanyama na mimea jamii ya mikunde kama maharage, njegere na kunde zenyewe.
Mm.
Katika kile najaribu kwanza kutaja makundi ya chakula alafu nitataja virutubishi ambavyo tunavipata katika kila kundi la chakula.
Ndio.
Kuna kundi la chakula la sukari na mafuta, kuna kundi la chakula la matunda na mboga mboga.
Mm.
Sasa kwenye lile kundi la kwanza nililosema makundi ya chakula ya mizizi, ndizi na nafaka, kwenye hilo kundi tunapata kirutubishi kinachoitwa carbohydrate ama wanga. Kwenye kundi lile la pili nililotaja la vyakula, kundi la chakula ya vyakula vinavyotokana na
Wanyama.
wanyama na mimea jamii ya mikunde, kwenye hilo kundi la chakula tunapata kirutubishi kinachoitwa protini.
Mm.
Lakini kwenye kundi la sukari na mafuta, hapo tunapata mafuta yenyewe na pia tunapata mafuta yenyewe. Lakini kwenye lile kundi la mwisho la mboga mboga na matunda, hapo tunapata kwenye kundi la samani, kwenye kundi la mboga mboga na matunda hapo tunapata vitamini.
Mm.
Kwa hiyo katika ulaji mtu kila siku anatakiwa ale mlo kamili, kwamba mlo kamili apate yani chakula chake kihusishe chakula kwenye kila kundi, yani kwenye kila kundi la chakula. Kwa hiyo kwa mfano labda tuseme mchana mimi nitakula ugali kidogo, nitakula maharage kidogo, nitakula mboga mboga, lakini pembeni nisikose tunda, nisikose kachungwa, nisikose ndizi.
Mm. Mm.
Unaona katika hiyo sahani yangu sijatumia gharama kubwa vyakula labda ya gharama, ni vyakula tu vya kawaida, lakini kwenye vyakula hivyo napata virutubishi vyote.
Mhm.
Kwa ili kuepuka ule magonjwa haya ya ambayo sio ya kuambukiza ya moyo, tuepuke yani kula vyakula ambavyo tuna kwa kufuata usasa. Tujitahidi kula vyakula ambavyo ni mlo kamili, tuguse vyakula kutoka makundi yote ya chakula kama nilivyotaja, ili tuweze kujenga miili yetu.
Mhm.
Na bila kusahau mafuta na sukari, kwenye hilo kundi la mafuta na sukari. Hili kundi linahitajika kwenye miili yetu, nasisitiza, japokuwa halihitajiki kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano ugali nikila, nitakula ugali kama ngumi yangu hivi, nikila maharage yatakuwa kwenye kibakuli kidogo, tuseme kiasi kama cha ngumi yangu, mboga mboga na matunda yatakuwa kidogo hivi kama kwenye mikono yangu hii miwili.
Mm. Mm.
Lakini mafuta nitakayotumia na chumvi, unaona hiki kidole gumba, unatumia kidogo, kiasi kidogo.
Do.
Kwa hiyo ndio maana nasema mafuta yanahitajika, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu yakitumika kwa kiasi kikubwa, mafuta na sukari ndio yanasababisha magonjwa ya ambayo sio ya kuambukiza, ikiwemo magonjwa ya moyo ambayo leo ndio tumekuja hapa kuyazungumzia.
Na kwa staili hiyo ni mlo wa kila siku natakiwa ule hivi.
Kila siku hiyo ndio inatakiwa iwe lifestyle yetu ya kila siku. Kwa ambao wameshaathirika na magonjwa ya moyo, tunawashauri sana wawe wanakula kwa wingi mboga mboga na matunda kwa wingi sana, japokuwa watakula ndio vitu vingine kwa kiasi kama nilivyoelezea, lakini mboga mboga na matunda ni ya muhimu kabisa, yani ya muhimu sana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo walioathirika na magonjwa ya moyo watakula vitu vingine, lakini bila yani wanatakiwa kula matunda na mboga mboga kwa wingi. Ndio maana nimesema kama ataamua kula ugali, kaugali kake hivi kadogo kama ngumi, lakini mboga mboga na matunda inakuwa hivi nyingi. Yaani kwamba hakikisha unashiba mboga mboga na matunda. Lakini sisi Watanzania wengi tumezoea tukila ugali mkubwa kaboga kadogo, lakini sivyo hivyo.
Mboga kidogo.
Tunatakiwa tushibe mboga mboga na matunda.
Sasa wale wazee wa baga sijui tuna komenti wapi. Okay? Salma, una jambo?
Na hapo naomba niongezee kidogo, niweke kitu vizuri.
Mm.
Sijasema kwamba watu hawatakiwi kula wanga. Naomba kidogo wasikilizaji waelewe.
Mm.
Sijasema kwamba hawatakiwi kula wanga. Nimesema tujitahidi kila siku, yani kwenye maisha yetu ya kila siku tujitahidi kula milo kamili.
Mm.
Nikisema kula mlo kamili namaanisha tuguse vyakula kutoka makundi yote ya chakula. Yani isiwe kwa mfano labda tuseme labda mtu anakula zake tu chips kamaliza. Haitakiwi. Yani unatakiwa ule Yani hule vyakula ambavyo vinatokana, uguse kila kundi la chakula. Ndio maana nimetolea mfano. Kwa mfano umekula zako ugali. Ugali pale unapata wanga.
Ndio.
Umekula ule ugali wako wa dona vizuri, umepata wanga. Labda kwenye mboga umebarikiwa, umepata siku hiyo maharage. Maharage pia ni mazuri, nimesema hayo yanatoka kwenye maharage tunapata kirutubishi kinachoitwa protini. Kwa hapo tayari nimepata wanga, nimepata protini. Lakini pia pembeni kasikosekane kamchicha au tembele au Chinese au mboga mboga za majani zisikosekane. Mboga mboga za majani, mchicha, mboga mboga mingine, bamia, nyanya chungu, manini utakayopata kwa siku hiyo. Kwa hiyo utakuwa tayari hapo umekula ugali umepata wanga, umekula mboga yako maharage umepata protini, mboga mboga hapo tayari umeshapata vitamini.
Mm.
Umemaliza zako kula vizuri, pembeni basi nisikose hata chungwa moja, nisikose hata ndizi, tunda ambalo litakalopatikana kwa siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hapo umekula ndio vyakula vyetu vya kawaida vya kila siku, lakini ni mlo kamili tayari, umepata virutubishi vyote.
Umechanganya.
Tofauti na mtu kwa mfano amekula ugali wake wa sembe na pembeni labda sikio kaona shida kupika, labda amekamua limao pembeni anakula, hapo huyo mtu anakuwa amefanyeje?
Mm. Mm.
Huo sio ulaji unaotakiwa. Kwa hiyo tujitahidi kila tunapokula, na nikisema mlo kamili watu wengi wanaweza kufikiria labda natakiwa nile sasa vyakula ambavyo ni vya gharama, niende huko nikatumie mapesa kibao. Hapana, ni mlo kamili, yani unaweza ukawa unatumia hela za kawaida tu za kila siku, lakini unapata mlo kamili.
Mm.
Kwa hiyo mlo kamili unamaanisha unachanganya, yani unachukua vyakula kutoka makundi yote ya chakula, usibezi tu kwenye sehemu kimoja.
Kwenye kundi moja.
Labda kila siku mimi nishazoea kula wali, tuseme wali na nini, tuseme nimezoea tu kula wali na mchuzi, tuseme labda wa dagaa, basi.
Mm.
Yaani unatakiwa uchanganye kila mlo unaokula upate virutubishi vyote.
Ambao ni kwa siku hiyo. Kwa siku. Au inatakiwa kwa wiki, yani kwa mfano leo ni kila niwe na changanya.
Kwa siku, yani kila siku ndio huo ulaji wetu, upate virutubishi, upate vile virutubishi kila siku.
Yaani ndio hiyo tabia.
Sasa nani kijijini watu wana falsafa yao, nani wanakwambia ndefu moja, yani inabandikwa chuma ndo mchana ndo jioni ya kulalia makande
Makande kuanzia asubuhi. Kwa mfano amepika makande, tuseme amechanganya makande, mahindi, si mahindi na maharage.
na maharage.
Mm.
Pale amepata kwenye mahindi atapata wanga, kwenye maharage atapata protini. Lakini makande ile si ataungwa.
Mm.
Ataunga pale kwa kutumia mafuta ya kiasi, ambayo nimesema mafuta ya kiasi. Na mafuta tujitahidi tutumie mafuta yale ambayo yana soya yanayotokana na wanyama.
Mm.
Kwa labda ametumia mafuta yake ya alizeti kiasi kidogo, au mafuta yale yanayotokana na mchikicho ya mawese kiasi kidogo.
Mm.
Tayari hapo amepata hilo kundi la chakula la nini? La mafuta hilo. Lakini ataungia kule na chumvi ya kiasi, wengine wanaweka sukari ya kiasi. Atakuwa hapo amepata kirutubishi kingine. Kwa hiyo hapo kwenye makande yake hayo inategemea anakulaje.
Mm.
Labda pembeni sasa ajitahidi kidogo kwenye makande, asukumizie kidogo na mchicha. Kwa hiyo atakuwa amepata vitamini kutoka kwenye mchicha.
Ni chakula gani ambacho kwa mtu ambaye ni mgonjwa wa moyo haruhusiwi kabisa kugusa?
Vyakula ambavyo haruhusiwi kabisa kugusa
Mm. Labda kama au washauriwi kabisa yani kwamba hivi vyakula achana navyo kabisa.
Au ashauriwi basi. Ashauriwi kutumia mara kwa mara.
ni kama nilivyoelezea, vile ambavyo vyenye sukari kwa wingi, kama vile makeki, mapipi, mabiskuti, yani vyakula ambavyo vina sukari kwa wingi, vinywaji kama soda, sukari, soda, mapombe, anatakiwa aachane nayo kwa wale ambao wana magonjwa ya moyo.
Mm. Mm.
Labda amejibu vizuri sana, lakini kikubwa vitu ambavyo kwenye upande wa chakula sana sana ale chakula chenye lishe kama alivyoeleza mtaalamu, kwa sababu watu ugonjwa wa moyo au maanishi kwamba ukiumwa hutakiwi upate ile lishe bora.
Mm.
Ni muhimu kwa sababu ndio inaongeza ile uimara sasa wa huo moyo ambao unaumwa pamoja na ile mishipa yake ya damu.
Mm.
Lakini kitu muhimu ambacho wanatakiwa, ndio maana mtaalamu amesema hapo watumie sana, japo wanaruhusiwa kula vyakula vingine kwa maana ya lishe bora, lakini hasa hasa mboga za majani na matunda kwa maana moja.
Mm.
Watu wenye magonjwa ya moyo, unajua tunaitaga tu moyo, lakini tunamaanishaga ni magonjwa ya moyo na mishipa yake ya damu, kwa sababu moyo unasukuma damu inapita kwenye mishipa ya damu.
Mm.
Sasa wengi madhara yao yanatokana na mishipa ya damu kuliko hata moyo wenyewe. Yaani vifo vingi tunavyosema amefariki na magonjwa ya moyo, lakini sana sana inakuwa ni ile mishipa yake ya damu.
Mm.
Sasa kitu kinachoongeza afya sana kwenye mishipa ya damu ni hizo mboga za majani pamoja na matunda.
Mm.
Kwa ndio maana mtaalamu alikuwa anasisitiza haswa watumie hiyo. Wakati huo vitu vinavyoharibu afya ya mishipa ya damu waviache kabisa, ambavyo ni pombe na sigara.
Kwa hiyo hiyo ndo maana yake kwamba waachane na vitu vinavyoharibu afya ya mishipa ya damu, kwa sababu tayari wana ugonjwa ambavyo ni pombe na sigara, lakini wawekeze nguvu kubwa kwenye kula mboga za majani na matunda, kwa sababu hivyo vinaongeza afya ya mishipa ya damu. Ndio.
Okay, sawa. Na daktari, kuna watu naamini kwamba magonjwa ya moyo yako tofauti tofauti, au inakuwa ni kwamba mtu anayeumwa ugonjwa wa moyo wote wako sawa, yani kwamba au kuna jinsi wanavyoumwa tofauti tofauti?
Yako tofauti. Yako tofauti kwa sababu magonjwa ya moyo, moyo wenyewe tu ulivyo una misuli na una ile milango sisi tunaita valves. Alafu ukitoka hapo unaenda kwenye mishipa ya damu. Sasa wapo ambao wanaweza ile misuli yake ikawa ina shida, iza imetanuka, imekuwa mikubwa. Kwa hiyo nao ni ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo atakuwa na shida ugonjwa wa moyo ambao sisi tunasema moyo unafeli kufanya kazi yake vizuri. Tunaita heart failure. Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kukuta yeye ugonjwa wake wa moyo tunasema anaumwa ugonjwa wa moyo, lakini shida ipo kwenye ile milango valves. Unakuta ile milango imeshambuliwa. Inaweza ikawa imeshambuliwa na wadudu au inaweza ikawa kinga za mwili. Kuna watu wengine kinga zao kuna muda zina misbehave, zinaanza kufanya kitu ambacho hakiruhusiwi, zinaanza kujishambulia zenyewe. Sasa eneo moja hapo ambao zinapenda sana kushambulia ni kwenye ile milango valves. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine, na hii nisemee sana kwa sababu wagonjwa wengi hawa wanatokea kaskazini, Manyara na Arusha. Wagonjwa wengi Tanzania kwa sababu nafikiri ya vinasaba vya upande huu vinachangia sana huo ugonjwa wa ile milango kuumia na kutokana na kinga kujishambulia zenyewe. Sasa huyo naye tunaitaga tu hivyo hivyo sisi kwa Kiswahili ana magonjwa ya moyo, lakini kumbe kitaalamu tukiingia ndani sana tunamaanisha kwamba ugonjwa wake wa moyo upo kwenye zile valves, milango. Kuna watu wengine wanakuwa na shida ya moyo ambayo inahusisha tu ile misuli ya ile mishipa ya damu samani, ambao hawa ndio unaona kwa mfano mtu mwingine anapata kiharusi. Kiharusi maana yake ni mshipa wa damu wa kwenye kichwa, kwenye ubongo. Aidha umeziba au hujapitisha damu au umepasuka. Kwa hiyo ndo mtu unapata kiharusi. Kuna watu wengine wanapata ugonjwa unaitwa shambulio la moyo, mtu anafariki ghafla, unasema bana alikuwa amesafiri ameenda nani akafia hotelini. Wale wanakuwa wamepata shambulio la moyo, heart attack. Sasa ile nayo inakuwaga ni shida ya mishipa ya damu ya moyo ambayo inapeleka damu kwenye moyo. Kwa hiyo unakuta kuna mshipa wa damu mmoja unaopeleka damu kwenye moyo umeziba. Kwa hiyo ukiziba moyo unakosa damu ghafla. Kwa hiyo ukikosa damu ghafla unaacha kusukuma, ndio unadondoka ghafla. Unaweza ukafariki, au kama shida ilikuwa sio kubwa sana unaweza ukazimia tu, lakini tukikiwahi tukakuokoa. Kuna watu wengine mnaonaga wanakatwa miguu. Unakuta ile mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye miguu imeanza kuziba, inatengeneza makovu kama alivyosema dada. Kwa mfano watu wanaotumia sana mafuta, watu wenye ugonjwa wa kisukari na watu wenye ugonjwa wa shinikizo la damu, saa nyingine wanatengenezaga makovu kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo inapelekea ile mishipa ya damu inaziba, inapitisha damu kidogo kuliko inavyohitajika. Kwa hiyo mguu unakuwa ukosi damu ya kutosha. Kwa hiyo ukikosa damu ya kutosha, maana yake ukipata kidonda kupona inakuwa ngumu, ndio kile kidonda kinaleta shida mpaka unafikia hatua unakatwa mguu. Kwa hiyo yote haya ndio kitaalamu. Sasa kwa bahati mbaya watu wanaita tu ni magonjwa ya moyo, lakini ndio maana nasema jina kamili ni magonjwa ya moyo na mishipa yake ya damu, ambayo ni eneo pana sana. Kwa hiyo sio wote kwamba wanaumwa kitu kimoja, wanaumwa katika maeneo tofauti tofauti. Ndio.
Natamani kuna jambo ambalo umelizungumza, natamani tupate muda mwingine tuje tuzungumze kwa undani zaidi. Kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wanatumia dawa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu, ambao mara nyingi unasikia kwamba amefia loji, amefia hotelini kwa sababu alitumia dawa fulani. Ukijaribu kuuliza unaambiwa kwamba imepelekea moyo kustak na kuweza kupoteza maisha. Nadhani imetokea sana hata hapa Arusha. Labda tutakuja wakati mwingine tuzungumze kwa undani kuhusiana na hilo kwamba na madawa, matumizi ya madawa mbalimbali yanaweza kapelekea vipi tatizo la moyo. Kitu ambacho nataka kukifahamu, kuna ukaribu gani kati ya magonjwa ya moyo pamoja na ugonjwa wa sukari?
Asante sana. So ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao wenyewe una ile sukari inapokuwa nyingi sana inafanya vitu viwili. Moja, sukari yenyewe ni sumu ikiwa nyingi sana, lakini mbili, ile sukari mwili unapojaribu kuiondoa ile sukari kwenye ile mchakato unatengeneza kemikali nyingine ambazo sio nzuri pia, ambazo tunaweza tukaziita nazo ni sumu. Sasa zile zote zinazunguka kwenye damu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine zinaanza kuathiri zile kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba zile kuta za mishipa ya damu zinaanza kutengeneza makovu.
Zikaanza kutengeneza makovu, maanake ndo yale makovu sasa yanaweza kaleta shida mbili. Moja, anaweza yakaleta kuziba, damu isipite vizuri, au yenyewe kama yenyewe yakasababisha ule mshipa wa damu ukuta wake usiwe imara, kwa uwe rahisi tu kuchanika na kuvuja damu.
Mm.
Sasa ikishatokea hayo makovu sasa ndio inategemeana yametokea mengi eneo gani. Kwa mfano kama yametokea mengi eneo la ubongo, maanake ndio upo kwenye hatari ya kupata kiharusi muda wote. Ndio maana wagonjwa wa kisukari wengi wanapata kiharusi kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu wameshatengeneza hayo makovu. Au sehemu nyingine ndio kama hivyo, anaweza akatengeneza makovu kwenye ile mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio ile unakuta mtu unaweza ukapata shambulio la moyo, au kama sio shambulio la moyo unaweza ukasababisha ile mishipa, ile misuli ya moyo, kwa sababu inategemeana sana na chakula kinacholetwa na damu, chakula kikawa hakiji vizuri, kwa hiyo moyo ukaanza kupunguza ile misuli yake inapungua, inasinyaa. Kwa hiyo inafika kipindi unashangaa mtu uwezo wake tu wa moyo kusukuma damu umepungua, kwa sababu ile misuli inayosukuma damu imekosa damu ya kutosha kwa muda mrefu, kwa hiyo ikaanza kupungua, inafika kipindi moyo unakuta umetanuka.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hapo ndo uhusiano wake. Kwa hiyo uhusiano wake hauwi direct kwenye moyo, unaanzia kwenye mishipa ya damu. Ukishaharibu mishipa ya damu, sasa ndo ile mishipa ya damu inaweza ikakuharibia moyo au ikakuletea kiharusi kama ni kichwani, kama ni kwenye moyo inaweza ikakuletea shambulio, au kama ni miguuni, mishipa kwa sababu imeshaziba ile mishipa ya damu, ndo unakuta damu inashindwa kupita vizuri miguuni. Sasa ndo inafika kipindi unaweza ukapata kidonda mguuni hakiponi, au saa nyingine mguu tu unaanza kuwa wa baridi, na sisi tukishaona hivyo tu tunajua huu mguu sio salama, usipotoa unaweza ukakost maisha ya mgonjwa.
Mm.
Ndio unakuta tunashauri kwamba mguu inabidi tuukate, kwa sababu sio miguu yote tunaikata kwamba ina kidonda.
Mhm. Okay.
Mwingine unaweza ukawa umekuwa wa baridi kabisa, yani kwa lugha nyingine haupitishi damu ya kutosha kabisa, kwa hiyo ukiendelea kuacha hivyo inakuwa unatengeneza tu sumu mwilini, kwa hiyo inabidi utoe kabisa.
Mhm. Na ndo kwa yule ambaye anaumwa ni mgonjwa wa moyo lakini unakuta miguu mara nyingi inavimba, tatizo ndo hilo.
Hii ni tofauti kwa wale wanaovimba, ni kwamba moyo umefika hatua unashindwa kusukuma damu vizuri, kwa sababu kumbuka, ili damu iweze kutoka chini miguuni ipande juu irudi kwenye moyo, lazima moyo uendelee kusukuma, kutengeneza kitaalamu sisi tunaita gradient, ule mvuto.
Mhm. Mm.
Kama tu generator inavyofanya kwa wale wanaoweka swimming pool, wanatengeneza generator kusukuma maji ili mengine endelee kuja.
Mm.
Sasa moyo ukiacha kusukuma vizuri, maanake damu ya miguuni inakaa muda mrefu, kwa hiyo inaanza kuvuja, maji yanaanza kuvuja nje ya damu, kwa hiyo ndo unaanza kuvimba miguu.
Mhm.
Kwa hiyo ni tatizo jingine na tatizo lile nililozungumzia la kisukari.
Mhm. Na msaada kwa huyu anayevimba miguu, ni mgonjwa wa moyo anayevimba miguu, msaada wa kwanza anatakiwa asaidiwe vipi?
Cha kwanza ni kujua, kwa sababu kuvimba miguu moyo inasababisha, lakini vipo vitu vingine vinavyosababisha kuvimba miguu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa akishakuja kwetu sisi tukimsikiliza, kwa sababu hatua ya kwanza ni kumsikiliza mgonjwa, hatua ya pili ni kufanya vipimo.
Mm.
Baada ya hapo sasa tunajua, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanaweza kukuvimbisha miguu ikiwemo figo, nazo zikifeli miguu pia inavimba.
Mm.
Protini ikipungua sana mwilini pia inavimbisha miguu. Kwa hiyo sasa ndio maana lazima tujue sasa hii miguu imevimba sawa, lakini kwa sababu gani? Damu ikipungua sana mwilini inavimbisha miguu. Sasa tukishajua kwamba hii kuvimba kwako miguu shida ni moyo, kuna matibabu yake.
Mm. Mhm.
Ndio.
Okay, sawa.
Dalili za magonjwa ya moyo. Dalili za magonjwa ya moyo ya kwanza kabisa ambayo watu wengi huwa hawaipi uzito ni kuchoka, hasa hasa unapokuwa ukipanda miinuko.
Mm.
Unakuta labda unaporudi kazini kuna kimuinuko unakipandisha hapo nyumbani. Zamani ulikuwa unakipandisha bila shida, lakini unafika kipindi fulani unashangaa ukipanda kidogo tu pumzi inakata. Kwa hiyo unasimama. Kwa hiyo unaweza kukuta kale kakilima zamani ulikuwa unapanda tu bila shida, lakini siku hizi kukamaliza labda inabidi usimame mara tatu.
Mm.
Hiyo ni dalili tosha kabisa kuonesha kwamba pengine unahitaji kufanya uchunguzi upande wa moyo. Lakini nyingine ni hiyo kama uliyosema mwenyewe, kuvimba miguu. Lakini nyingine pia ambayo inawasumbuaga sana wazee wetu, moyo ukianza kuleta hitilafu, ni pale anapoenda kulala usiku anapata shida, especially anashangaa akilala akipita lisali moja hivi anaanza kuona anapumua kwa shida, na saa nyingine anaanza kukohoa sana.
Mm.
Na kinachosababisha hivyo ni kwa sababu watu wenye shida ya moyo wakienda kulala tu, damu nyingi inarudi kwenye moyo, afu ile damu inashindwa kutoka kwenye moyo, kwa inabaki kwenye mapafu. Sasa inaanza kuleta maji kwenye mapafu. Kwa ndio maana akilala kwa muda wa lisali moja, yale maji yakiongezeka sana kwenye mapafu, anaanza kupumua kwa shida, anaanza kukohoa kujaribu kuyatoa yale maji. Kwa hiyo ukishaona na hizi dalili, manake kuna haja ya kuja kuwaona wataalamu ili waweze kukuchunguza upande wa moyo.
Mhm.
Ndio.
Kuna mtu ameuliza mnapatikana wapi?
Kama tulivyosema, sisi tunapatikana hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo kama ulivyosema watu wengi wamezoea Seliani ya mjini.
Japo sio jina letu. Sisi ni Arusha Lutheran Medical Center, tunapatikana hapo.
Okay, sawa.
Ndio.
Kwa kumalizia, Salma, kwa sisi walabaga tushauri sasa neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa.
Asante. Kwa kumalizia tu ni washauri wa Tanzania, kwanza tuwe na desturi ya kupima afya zetu mara kwa mara. Tunapokuwa tunapima afya zetu mara kwa mara, inakuwa inasaidia tatizo kugundulikana mapema. Na tatizo likigundulikana mapema, inakuwa rahisi kutafutia utatuzi wa hiyo tatizo. Kwa hiyo tuna desturi ya kupima afya zetu mara kwa mara. Tusisubiri tu mpaka tena hali ikiwa ndo hivyo tunakimbilia hospitali. Tuwe na ile taratibu ya kupima afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo tuzingatie ulaji ulio sahihi, tuzingatie na hii mitindo bora ya maisha, kufanya mazoezi kwa kila siku, lakini pia tuwe tuna cheki afya zetu mara kwa mara. Ndio.
Shukrani sana Salma Ali.
Asante.
Nadhani bado tunahitaji masomo mengi sana kuhusiana na afya lishe.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutegemea, tunaendelea kukuita uje uweze kutoa masomo kuhusiana na lishe.
Nashukuru.
Bana, tumalize na Walles Adam, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Cha kwanza ni kwenu niwashukuru sana kutupa hichi kipindi muhimu kabisa cha kuongea na Watanzania kwa maana ya kuwaelimisha, lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale wote ambao pengine wameambiwa wana shida ya moyo tayari, wale ambao wana dalili nilizozisema za moyo waje.
Basi shukrani sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Wasalimieni sana the Lutheran Medical Center.
Zimefika.